Naamini kuna jambo tutaondoka nalo. Haleluya. Na ni kiu yetu na ni shauku yetu na ni maombi yetu ambayo tumemwomba Bwana kwamba haijalishi ndoa zetu zina miaka mingapi, lakini ikiwezekana leo tuanze upya. Amina. Maadamu Mungu ametupa uhai, maadamu Mungu bado ametuweka duniani, na sisi hatutaki kuishi maisha yale ya kuvumiliana vumiliana. Amesema mchungaji hapo ya kuombeana mtu afya. Sisi tutaombeana tudumu, tufike mpaka wazee, tuwe mpaka tutembee mpaka na mikongojo tukiwa wawili. Hayo ndio maombi yetu. Haleluya. Sasa hayo tutazaa leo, najua alikuwepo, lakini leo tunatamani tukumbushane tena, tuombeane, tudumu, tutunzane, tufikie uzee, tuwaone wajukuu. Haleluya. Tuifurahie ndoa. Amina. Na Mungu wetu huwa atamani watu wateseke au watu waishi maisha ambayo hayafai. Haya yote ni adui tu huwa anaingiza, na ndio maana wakati mwingine anatokea mambo ambayo si mazuri. Bwana asifiwe. Mchungaji wetu ameeleza vizuri sana. Nimeogopa pale aliposema sisi ni wamama, lakini nimeelewa, naamini tumeelewa. Tumeelewa kwamba sisi ni walezi wa hawa wanaume. Tunaelewana eh? Ili mume awe msafi ni mimi. Yaani hapa na nikisema mimi na maana mimi na wewe mwanamke. Ili baba awe, hata kama anajua kunyoosha, anajua kuvaa, anajua nini, anajua kufanyaje, lazima ufanye check up wewe. Niko kwa wanawake na mimi nitakuja kwa wanaume. Wewe tuligawana hapa, tumegawana kwamba wewe utazungumza kwa wanawake, na hiyo ni baba yeye aliongozwa na Roho Mtakatifu kwamba najisikia kuongea na wanawake, lakini wewe utaongea na wanaume. Kwa hiyo naomba wanaume tutavumiliana. Tutavumiliana, amina, lakini tunajengana, amen. Sasa nirudi kwanza kwa wanawake. Tumeambiwa hapa kwamba sisi tumechukua kama ile nafasi ya ulezi, ni kwamba nini? Tumechukua nafasi ya kumtunza huyu mwanaume, kumtunza anakulaje. Ukishaolewa tuache ule yale mambo ya sijui .com sijui vitu gani sielewi. Tuache hayo mambo. Ndoa haina ukisasa, haina ukizamani, haina nini, ina kanuni zake na hazibadiliki. Unanielewa vizuri eh? Yaani hakuna sijui ndoa za kisasa wala za ndoa ni ndoa. Kama vile Mungu alivyoinganisha Adamu nao, ndio hivyo hivyo, kanuni hazibadiliki. Tunaelewana eh? Tutabadilika sisi na staili za nguo, sio na staili za nini na staili za elimu, lakini kanuni ya ndoa haibadiliki. Wapendwa, tunaelewana eh? Tukijifanya tunatoka kwamba tuishi sijui kisasa sijui nusu kwa nusu sijui 50 kwa 50, ndio maana mafarakano hayaishi. Wapendwa, tunaelewana eh? Na ndio maana migogoro haiishi, na ndio maana ndoa zimekuwa kama ndoano, lakini sio kweli. Ni sisi ndio tumebadilisha mfumo. Lazima tubadilike, tubaki kwenye kanuni. Mtanisamee, mimi ni mwinjilisti. Nijitambulishe mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiona mic inanisumbua nitaongea tu kwa kawaida, najua mtanisikia. Haleluya. Kanuni ya ndoa haibadiliki. Hata kama zitabadilika, sio katiba za nchi, sio kanuni ya ndoa. Aliyoiweka Mungu ndio ile ile. Kwa tunapoolewa wanawake, haijalishi tuna elimu, haijalishi tuna sijui tuna nini, haijalishi tumekaa wapi, haijalishi umetoka kijijini, haijalishi umetoka mazingira gani, ni lazima usimame kama mwanamke. Ni lazima usimame kama mwanamke. Elimu iwepo, sijui uprofesa, sijui nini uwepo, lakini lazima kanuni kama mwanamke ambayo Mungu anaitaka ibaki pale pale. Tunaelewana wapendwa eh? Na ndicho kitu ambacho baba amezungumza mahali hapa. Sisi ni walezi. Yale mabebi bebi, alafu kwa nini kwenye simu tuna save vizuri kweli, lakini hatutekelezi yale majina. Mimi hata ukiangalia sasa inavyoita sijui honey sweet sijui nini nini. Sawa, lakini ukitaka kuangalia hilo jina halifanyiwi kazi.
My hub, sijui my hub, sijui. Mimi jamani nimesevu tu mume wangu. Sio shida, sitaki shida. Nimesema tu mume wangu. Lakini hiyo my hub sijui my baby. Sasa hiyo baby ndio kweli iwe baby baby. Wapendwa, tunaelewana? Hakuna kuachana. Kuachana ni shetani. Mambo ya kuachana ni mpango wa shetani. Neno la Mungu limeshasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wewe kwa nini unataka kukitenganisha? Utaingia mbingu gani? Kuna dhambi nyingine zimeandikwa lakini nyingine hazijaandikwa. Hata unayetaka kuachana na mwenzi wako uliyefunga naye ndoa, hiyo ni dhambi kama dhambi nyingine. Na hilo ni pepo likemewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mawazo yanakunyemelea kuachana achana, nitaeleza baadaye. Hiyo ni vita ya kiroho, ni lazima ushughulikie. Hakuna sehemu Mungu akakaa kule juu akataka wewe muachane na mume wako au mke wako. Hakuna hicho kitu, hakipo. Ila shetani ana usiku na mchana anatamani wote hapa tuachane, kwa sababu ndiyo kazi ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka nirudie pale pale kwa baba, alafu nitakwenda kwa vya kwangu. Wanawake wapendwa wangu, jamani, sisi tumeaminiwa na Mungu. Na kama tumeaminiwa na Mungu, mchungaji ameeleza vitu hapa, yani ni vya kiufunuo kweli. Kiukweli na mimi nimejifunza kabisa kwamba tuna uwezo wa ziada. Uwezo wetu wa ziada tulio nao ni kuwalea hawa wa baba, ni kuwatunza hawa wa baba. Hata kama una msaidizi, anavyosema baba, ni kweli mimi ndivyo ninavyoishi. Tunaelewana eh? Na ni kweli nina sababu za kusema kwamba kwa nini nafanya, mbona wakati mwingine nachoka, lakini inakuja yani unaona iko hivyo. Sasa tufundishane wapendwa wanawake, tubaki kwenye mstari. Wewe ndiye mlezi wa familia, wewe ndiye wa kumlea huyu baba, wewe ndiye wa kufanya baba awe msafi, hata kama ananyosha mwenyewe, kwa sababu kila mtu najua ana kanuni yake ya maisha, si ndio eh? Wewe ndio wa kuhakikisha umemwangalia. Jamani, kupendwa kupo kunawezekana.
Amen.
Tunaelewana? Kupendwa kupo kunawezekana, lakini ni lazima na wewe uvute ule upendo uje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima umtie moyo huyu mtu. Ni vibaya sana mume wako akatiwa moyo na watu wa nje kuliko wewe. Na wale wa nje wakati mwingine wanawatamani kweli waume zetu. Hivi mnalitambua hilo? Wanawamendea mate kweli kweli. Wewe unawezekana umemzoea tu kwa sababu unamuona, umeshamuona na mwili wake yukoje, ana kipele labda si mgongoni, ana kovu, umemchukulia kawaida. Huyo sio wa kawaida. Huyo sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mume, ni kichwa cha familia. Ni lazima kiheshimiwe, ni lazima tutii, ni lazima tusimame katika hali hiyo ya kutii. Haleluya. Tukishasimama katika hali ya kutii, turudi katika lile tuliloelezwa, tuwatunze, tuwaangalie. Alafu upendo utakuja. Usipokuja hilo ni pepo na tutaombea. Kama umesimama kweli kwenye kanuni yako na bado upendo haupo, hapo ni kuomba. Inawezekana adui ameingia ili kuchukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, wanawake, tusimame imara, na Mungu anatuamini. Na mimi naamini kuna taji kule mbinguni. Tuache huduma. Unajua hata ndoa ni huduma jamani, eh? Eh? Ndoa ni huduma wapendwa, hasa kwa sisi wanawake. Ndoa ni huduma. Kuhudumia mume jamani ni kale ni kahuduma kabisa. Simaanishi si tendo la ndoa, yaani namaanisha mambo yote. Kuhakikisha nyumba iko vizuri. Hata hilo sawa. Tunaelewana? Lakini kuhakikisha mambo yote nyumbani kwako, watoto wamekaa vizuri, baba amekaa vizuri, baba ameombewa, baba ni hiyo ni huduma wapendwa, na ina thawabu mbele za Mungu. Ina thawabu, na tusipozimia moyo tutalipwa wanawake. Kwa tusimame tu, wala usikate tamaa. Na hata kama kuna mambo yanayumba yumba, bado tumepewa ujasiri wa maombi. Mwanamke, muombee mume wako.
Jitahidi sana kila itwapo leo, hata dakika 5 tu, peleke mbele za Bwana mume wako, muombee kibali, muombee afya njema, muombee akupende. Simama na mstari ule wa Efeso, wa Efeso sura ya 5 mstari wa 25 inaposema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Wewe sema na mstari ule kwamba Mungu, naomba mume wangu anipende kama wewe Kristo unavyolipenda kanisa. Ndugu yangu, ndio unaweza ukasema kwani kuna limbwata, kuna nini? Kuna vitu vingine hatutaki kusema jamani. Kama mimi huwa wakati mwingine sitaki kusema, kwa mfano kanisani unaweza kusema mama mchungaji kama anajisikia hivi. Lakini mara nyingi sisi tunaeleza kitu ambacho ni kweli. Mfano hii amesema ya kuogesha hii. So utani, unaangalia tu mazingira. Sisi tumeambiwa sisi ndio tunawalea. Sifanyi kila siku. Lakini kuna wakati unaona baba amechoka. Yaani ukimwangalia amechoka. Yaani hata anavyosema amefika, yaani ukimwangalia amechoka. Sasa unasema huyu mtu nifanyaje?
Aogeshwe.
Leo anaogeshwa. Leo anaogeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Unamweka pale unamuogesha. Jamani, upendo hautakuja. Utakuja tu, ile bebi inakuwa bebi kweli. Kwani nikifanya hivyo nakuwa nimenyanyasika? Sijanyanyasika. Na hiyo inanisaidia mimi navuna upendo usiokoma. Bwana Yesu asifiwe. Wala sijisifii hapa, nataka nieleze kitu ambacho ni cha dhahiri na Mungu anaona na ndio maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba utaogesha kila siku. Kuna wakati mwingine unakuwa busy, lakini unahakikisha umeweka, yani mpaka mtu anajua kwa kweli hapa ninahudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vibaya wakati mwingine sisi wanawake, ninarudi tu kwa wanawake. Huelewi baba anakula nini? Huelewi, yani ni vitu kama vidogo vile, lakini sio vizuri jamani. Tunatamani tuondoe mambo ya niachane, niachane, niachane. Tukisimama katika kanuni hakuna kuachana. Hivi jamani, nyinyi wanaume mkihudumiwa hivyo mtashindwa kuwapenda wake zenu? Mtawapenda jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kama mama tumeaminiwa, hata kama uko mbali, tunajua sasa hivi wengi tuna majukumu. Unakuta una jukumu labda umechelewa. Ni lazima uwe umeshapanga ratiba ya chakula. Au ni kwangu tu? Kwamba leo baba atakula nini? Na wakati mwingine unauliza leo tutakupikia nini? Akisema samaki inanunuliwa kama uwezo upo. Dagaa kama uwezo upo, unanunua dagaa. Na ukiweza vitu kuviandaa haraka haraka kwa sababu ya majukumu yetu ya kazi, unaviandaa, unaacha tu msaidizi anamalizia vitu vichache. Lakini ukiwahi pia kagua kile chakula. Jamani, hawa ni watoto. Ninachosema si, yani mimi sikuwa sipendi kueleza mambo ambayo siyaishi. Mambo ya unafiki huwa siyapendi. Nataka nieleze kitu halisi kwa sababu tunataka tusaidiane. Kwa wanawake wangu wazuri, na mimi nikiwa mmoja wapo, mimi ndivyo ninavyoishi. Usilizike tu kwamba hata kama kweli una mpishi mzuri, una dada mzuri, lakini lazima ukague. Haya, amepika, umefika, hajala, basi hata mpakulie. Umeona mambo yako simple, eh? Mpakulie tu, mwambie baba karibu chakula. So haya, ugali uko hapo, maji yako pale, sio nini? Hapana, hayo sio kwamba nimechoka, kwamba sijui nimetoka kazini, kwamba hujui nini. Jamani, hapana. Tutatoka katika kanuni ambayo Mungu ameiweka. Nafikiri hii mimi naona kama inanidisturb. Nisamee, lakini si mnanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli sisi tumeaminiwa. Tuondoe hizi hulka za kuona kama ndoa ni sijui ni kitu gani. Ondoa hicho kitu. Mimi mbona kichwani haipo? Bwana Yesu asifiwe. Na inakuja hapo kwa sababu kuna mambo tunasikiliza na kuna mambo tunatazama na kuna mambo tunataka kuiga. Kingine, wapendwa wangu, usige ndoa ya mtu. Usige ndoa ya mtu. Kuna mambo yanaharibu ndoa zetu, tunaiga ndoa za watu. Umemwona baba fulani anafagia, unataka na wewe wako mlazimisha afagie. Hapana, hujui yule amepewa nini mpaka akakubali kufagia.
Amefanya nini? Fanya na wewe kwako huku. Unawezekana vikafanyika zaidi ya Baba Juma au Baba nani? Baba John. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kama wewe na kanuni zako na Mungu ndio kiongozi wa ndoa yako. Usimuige sijui mbona baba fulani yuko hivi, mbona mume wake yule fulani amleteaga zawadi. Haujui wameishije. Wewe fanya, simama katika nafasi yako unavyovitaka vizuri, huja kwa maombi, lakini huja pia kwa wewe kusimama katika kanuni yako. Haleluya. Vingine tunaviita kwa maombi. Unaviita kwa maombi. Umeona kama mume wako haeleweki, unaomba, unaomba, unamfinyanga kwenye maombi. Mungu, kama sielewi elewi, mbona kama ana hasira hasira, mfinyange kwenye maombi. Hakuna kinachoshindikana kwenye maombi. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa na mtu ukamwelewesha, hata ukamfungulia sijui shauri sijui za nini, zinaweza zisifanye kazi, lakini sio maombi. Sio maombi. Kwa wanawake pia, wapendwa wangu wazuri, tujikite katika kuomba. Nimekuambia hivi hata dakika 5. Maana mtasahau mama mchungaji sasa atuletea kanuni za baba. Sisi kwa kweli tunaomba kwa sababu ya mazingira yetu, hatuna budi. Maana tusipoomba jamani mtatusahau. Yaani wanasema utaondoka siku si zako. Kwa tunataka hatutaki, wapendwa, sisi kule tunaomba.
Amina.
Na wakati mwingine kiukweli sio kwamba tunapenda sana kuomba, ni mazingira yetu. Na kwa sababu tumekubali kumtumikia Bwana, ni kule kule lazima kieleweke.
Amen.
Kwa hiyo wanawake, kingine wapendwa, sisi tuwaombee waume zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakwambia hakuna kinachoshindikana katika kumwomba Bwana. Lazima Mungu atamfinyanga. Lakini kingine, yani hapa naona sasa nitakwenda ni vile Roho ananiongoza, naweza nisiende kwenye daftari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utanielewa. Kingine mchungaji ameeleza, ndoa zina vita. Jamani, ndoa zina vita. Na vita mojawapo inaanzia katika hii mambo ya utandawazi na vitu vya kisasa sina nani. Haya masimu na kuangalia na kuiga na vitu gani. Kuna vita. Hapa nirudi hata kwa wanaume. Wakati mwingine mmepoteza hamu kwa wake zenu, mmepoteza ile furaha kwa wake zenu kwa sababu ya kuangalia vitu vichafu kwenye simu. Haitakiwi. Nimeshukuru sana mchungaji ameeleza hili. Na mimi nilikuwa nishapanga nieleze hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mitandao ikizidi pia inakuondoa, inakufanya uwe bize sana na simu kuliko mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo tayari adui ataingia. Haleluya. Kwa mimi kitu ambacho nataka niweke hapa, nimeweka kitu ambacho natamani tuangalie, tuwe na check up ya ndoa. Kama unaandika ni check up ya ndoa, andika. Check up ya ndoa. Ndoa lazima ichunguzwe. Kwa Kiswahili na maana uchunguzi wa ndoa. Lakini check up inakaa vizuri kwa sababu ni kitu kama unachofanya unaacha, unaenda, alafu tena baada ya muda fulani unachunguza. Jamani, tunatakiwa tuwe na check up za ndoa. Ule upendo ule wa kwanza tuliokuwa tunachumbiana hautakiwi kupungua, ila unatakiwa uchochewe. Unapokuwa umefubaa kwa design hii, tutafute design gani ili uendelee. Sasa hiyo ni kufanya check up. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuendelee kufanya uchunguzi wa ndoa zetu. Kwa nini tunapokuwa tunaingia upendo unakuwa juu, tunapoendelea upendo upungue? Ni nini kinapunguza? Ni nini kinafubaza upendo? Ni lazima hicho kinachofubaza kichukuliwe, kiondolewe ili upendo uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima tufanye check up za ndoa. Kwa nini tufanye check up za ndoa? Kwa sababu ndoa kama ndoa ni kama taasisi au unaweza kusema ni kama kampuni au ni kama kitu ambacho kinahitaji kulelewa. Lakini ndoa ni kitu cha thamani. Katika ndoa tunasema kitu cha kwa sababu kwenye ndoa ndipo kwenye mwanzo wa uzazi. Yaani ndipo mwanzo wa taifa kuongezeka, ndipo mwanzo wa watu kuzaliwa, na ndio kila kitu. Taifa lolote haliwezi kuanza kama watu hawajaoana wakapata watoto, si ndio? Na taifa lolote haliwezi kuwepo kama hakuna wananchi. Wananchi wanapatikana wapi? Sio Simba na Yanga ile, inamaanisha wananchi kama wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi kama raia tunapatikana wapi? Tunapatikana katika muunganiko wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Tutazaa watoto ambao wana hofu ya Mungu. Tukizaa watoto wenye hofu ya Mungu, tutazaa viongozi wenye hofu ya Mungu, tutazaa taifa lenye hofu ya Mungu, tutazaa taifa ambalo lina mhofu Mungu na maovu yanaweza akapungua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine sisi ambao tumeokoka ndio tunatakiwa tuwe kama vioo vya wengine, waone ndoa zinavyotakiwa kuwa. Ni vibaya sana sisi Wakristo tukawa na ndoa mbovu kuliko hata mpagani au hata Mwislamu. Hapana, tunatakiwa sisi ndoa zetu ndio ziwe kielelezo, wengine wajifunze kutoka kwetu, na inawezekana, kwa sababu mara nyingi tunahubiriwa, tunaelezwa maneno ya Mungu, lakini tumeshaambiwa kanuni za Mungu kuikabidhi ndoa yetu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ndoa ifanyiwe check up, kama vile mtu anavyoweza akafanya check up ya mwili, kuangalia mbona kama hapa nasikia kama kichwani kuna nini, ndivyo inavyotakiwa. Ni lazima unapoona badiliko lolote katika ndoa yako kwa mwenzi wako, usilifumbie macho. Kama linahitaji ushauri, nenda kwa mchungaji. Kuna vingine ni vya kushauriwa tu na vinaisha kuliko kunyamaza, lakini kuna kingine kinaweza kikapunguza ule uzuri wa ndoa, labda yamkini kwa sababu ya kulimbikiza mambo moyoni, hautaki kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kueleza vitu vya kuendelea kufanya check up ya ndoa. Ni lazima katika check up ya ndoa uangalie ni nini kinataka kuyumbisha, ni nini kinataka kutuondolea ule upendo tulio nao. Je, ni makwazo ambayo tunakwazana mara kwa mara? Je, huyu mtu nilimsamehe? Niliposamehe niliachilia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo ni lazima yawepo. Tukisha kuwa na ndoa ni lazima uwe na moyo wa kusamehe, lazima uwe na moyo wa kuachilia. Haleluya! Ni lazima, kwa sababu wewe umekutana na mume wako, mmekamilika wote watu wazima. Wewe ulilelewa kwa kanuni hizi, huyo alilelewa kwa kanuni hizi. Mnaweza msio mnapishana hata kwenye mambo sio ya dhambi, lakini mitazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili hiyo mitazamo muiweke sawa, ni lazima kuwepo na makubaliano. Na ndio hapo tunapokuja kwenye kanuni, mwanamke inabidi utii. Kama kitu sio dhambi, kama kitu sio kwamba kinaleta shida labda hata ya kiroho, unatii ili mambo yaende. Tunaelewana pendwa? Unatii. Unajua wakati mwingine ukitii, yani kichwa cha baba kina yes, I'm a man. Yaani anajisikia kwa kweli mimi ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika check up ya ndoa ni lazima tusimame katika kanuni yetu. Mwanamke uhakikishe utii wako upo, lakini popote mnapoingia jambo lolote tusilifumbie macho. Mwanaume ukiona upendo unapungua kwa mke wako, angalia shida ni nini. Ukiona ni kama tulivyosema hapo, unaona mama amejisahau kidogo, mweleze kwa upendo Bwana kwamba kuna moja mbili tatu, mimi naona hapo mama umejisahau, ili mambo yaende sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila jambo jingine wapendwa, wanaume wangu wazuri, wa baba ambao mko mahali hapa, jamani, mlishapewa kanuni ya upendo. Ni lazima mke wako mpende. Unapopenda mke wako kuna vitu vingi sana vitafanyika. Yaani ndoa inaweza ikawa nzuri kwa sababu imebebwa na upendo. Mimi naweza nikasema kitu cha kwanza katika ndoa zetu, tuhakikishe upendo hauchuji. Kwa nini upendo usichuje? Kwa sababu mtu akiwa na upendo ni rahisi sana kuvumilia hata makwazo kidogo kidogo. Yaani anasema upendo uvumilia. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza nadhani sura ya 13 kama sikosei, ukienda nayo yote ile panasema upendo uvumilia, upendo utakabali, upendo yani ukishakuwa na upendo hata vile vimakwazo vidogo vidogo utaviachilia. Lakini upendo ukiondoka, hata jambo dogo utalifanya kuwa kubwa. Hata jambo ambalo mngeweza kuzungumza nyinyi wawili utalifanya haliwezekani mpaka mpeleke kwa wazazi. Ni nini? Upendo umepungua. Wababa, naomba tusimame kwenye msingi wetu, tuwapende hawa mama. Jamani, tunatamani kupendwa, na leo tumeshaamua kubadilika. Tutasimama kwenye kanuni zetu, tutaweza kuwatunza. Ili tunahitaji kupendwa. Mpende mke wako, mpende mke wako hata kwa matendo. So umempenda mke wako, umenyamaza kimya, uonyeshi chochote. Kwani hata ukimpelekea kapipi? Mimi mume wangu amesema hapa napenda korosho. Hivi kweli nikiletewa korosho afu nauliza, hivi mbona leo umechelewa korosho? Anasema nimechelewa kwa sababu ya korosho. Na anakueleza mchakato, nimeenda moja mbili tatu. Hivi jamani, hapo unajua lazima nijitoe.
Lazima nijitoe. Wakati mwingine wanaume tunatamani kuhudumiwa vizuri katika tendo la ndoa, lakini jamani, tendo la ndoa linaendana kwanza kuanzia kwenye akili. Tunaelewana? Cha kwanza jamani, sisi sio kwamba ni wanyimivu wa kutoa tendo la ndoa, au sio wanawake? Eti wanawake? Sisi sio wanyimivu. Yaani sisi kuna vitu vyetu vidogo vidogo. Nataka niwaambie hapa, vidogo utapata tendo, utakaa vyote kama sina hisia. Nitakupa tu kwa raha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtusamee kama tuko wazi sana, lakini tunatamani kujengana. Kwa hiyo wanaume tunatamani mtupende, mpende mke wako. Na kumpenda mke wako unampenda kwa vingi, yani kuna vitu vidogo vidogo, lakini kuna vitu vingine ambavyo tunatamani jamani, wanaume wa sasa mjitahidi na sisi jamani kutupenda hata kwa kututia moyo katika majukumu yale ambayo unaona kama tu yametuelemea. Mfano wote ni wafanyakazi, tumetoka kazini, huyu amechoka na huyu amechoka, si ndio? Tunapofika nyumbani na wewe unataka ile huduma ya kule chumbani ifanyike, na mimi mwili wangu limechoka, akili imechoka. Kuna kitu niwaambie wanaume kidogo sana ambacho unaweza ukauteka huo moyo wa mwanamke katikati ya kuchoka, katikati ya majukumu alionayo ya watoto, katikati ya majukumu alionayo si kupika na nini na nini, kuweka mambo sawa, lakini ukahudumiwa kule chumbani vizuri, ni kuteka moyo wake tu. Kwa nini? Kwa kitu gani? Mfano, sasa kila mtu ana kanuni yake, sitakwambia kanuni zote. Nyingine Roho Mtakatifu atakuongoza wewe, una roho ya Bwana. Tunaelewana? Na naongea na wanaume. Wanawake si tumeshaelezwa? Sasa tunakuja kwa wanaume. Ukihitaji kuhudumiwa kule chumbani vizuri, kwa mama sio anyimivu jamani. Kuna kitu unamridhisha kidogo tu. Mfano, ametoka kazini. Tumetoka kazini wote tumeingia mfano labda hata kama tumepishana. Ila unapoona ninahangaika huku na huku, yaani wewe unaweza ukashika kamoja tu. Yaani unaweza ukanisaidia kwa kazi kamoja kadogo tu. Labda mfano, wewe ukasema dili na watoto kuwasimamia homework, wewe mama endelea kupika. Unajua tayari moyo wangu utauteka, eh? Au wanawake nasema uongo? Eh? Moyo wangu utauteka. Sasa vingine nataka niseme ambavyo labda ni sisi tunaishi, lakini sijui kama itakuwa ni vizuri. Haya, mfano hata kule chumbani, mfano ukiona huku nimekukuruka na nini na nini, wakati mwingine hata kule chumbani tu unaweza, yaani ile hata mimi labda naoga sasa leo, ile nguo yako ya ndani naomba nikufulie. Jamani, hapa si tuko wote wanandoa. Kwa hiyo hata nikisema hapa siseme hili mama limeokoka au halijaokoka, nimeokoka. Na mbinguni na kwenda. Yaani wewe jiteke, kumbe unataka ka kitu fulani na wewe unataka kazawadi baadaye. Umeona? Eh? Sema hii nguo yako ya ndani iache, nitaifua. Kwani ukifua umepungukiwa nini hata kama umechoka baba? Nakwambiaje utakapofua? Yaani ule upe au mama, yaani hata kama nimechoka utawekwa pembeni. Baba utahudumiwa, tendo litatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine vingi mjiongeze tu, viko vingi mno. Ukiona vipi hata kazawadi, lakini vingine unaweza ukamwandaa mke wako huko huko aliko. Habari za kazi. Sasa hata message ya mtumi. Jamani wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuma hata ka message. Umefika wapi? Kama sisi tunaotumia daladala. Umefika wapi? Tegeta kwa ndevu. Hujakaa kidogo, umefika wapi? Niko nani Bunju. Umefika wapi? Niko sijui Mapinga. Haya, ukitaka karibia kufika, natolea mfano. Ukitaka karibia kufika niambie, ukitaka karibia kufika niambie. Sasa hilo unaangalia tu jinsi na sasa kwa kweli hapa jamani. Hapata jamani mtutie moyo. Tendo la ndoa namaanisha hivi kwa sababu mimi najua hitaji la ndoa kwa mwanaume. Yaani hitaji katika familia hata ufanye vitu vingi vizuri. Tendo la ndoa. Sisi au ni sisi huku. Jamani wanaume mbona mtimo? Ni tendo la ndoa. Ni tendo la ndoa au nyinyi huku mmeokoka huko rohoni sana. Nawaza mbingu. Ni mbingu.
Maombi.
Nawaza maombi kama wengine. Wapendwa wanaelewa? Kwa sababu gani nazungumzia hapa? Kwa sababu vitu Ambavyo vimekuwa vinaleta shida na migogoro katika ndoa, mara nyingi unakuta ni sababu labda tendo la ndoa halifanyiki, upendo umepungua, mama naye labda amejisahau kwa sehemu fulani. Sasa leo tunatamani kila mmoja tukumbushane kwa vile vichache ambavyo Mungu atatuongoza, ili tusaidiane, tuendelee kuweka mazingira yetu yawe sawa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia wababa mtutie moyo. Yaani viko vitu vingi hivi, mimi nimesema ni vichache, lakini wewe unajua wakati mwingine hata kama unaona labda unasema naomba nikupake mafuta, baba mpake mafuta hata mama. Yaani hapo tayari utateka ufahamu wake kwamba hapa najaliwa. Kama najaliwa lazima jamani na mimi nijali. Na kumjali mume ni tendo kwanza. Si ndio wapendwa eh? Najua wakati mwingine ni kwa unakuwa umechoka, lakini kama mtaweza kututia moyo kwa vitu vidogo vidogo, hata kutusaidia, mimi sioni shida. Tuache yale mambo ya kisukuma sio nini. Kwani hata ukiingia na mama anakata nyanya wewe ukakata kitunguu kuna shida? Mbona vinawezekana na vinatia moyo zaidi? Hata kumsaidia kwenye vitu vidogo vidogo. Mfano, usiogope kwamba watoto watanizarau. Hapana, heshima ya baba iko pale pale. Hata ukifanya vile vitu tena, watoto niwaambie ukweli, watoto wanatamani sana watuone wa baba tunafanya vitu vingine, hasa kuwasaidia mama zao. Kweli nawaambia kabisa, kuna mtu anaweza watoto wakajivunia baba kwa sababu baba anaonyesha ile care kwa mama yake. Hakuna mtoto anayetamani aone mama yake ananyanyasa, hata kama baba anawanunulia ni, lakini kama anamnyanyasa mama, bado kuna gap fulani utaliondoa hata kwa watoto na hata kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanaume pia jamani, mtutie moyo na sisi kwa vitu vidogo vidogo. Mtujali. Ni vibaya mke wako ametoka, wewe ndiye kichwa cha familia. Kuwa kichwa ina maana pia hata huyo mke uliyepewa lazima ujue huko aliko anafanyaje, anaendeleaje, ana afya gani. Tunaelewana? Amefika, tangu amefika kazini, hata kumwambia ulifika, kazi zinaendeleaje, hakuna. Alafu baadaye tena tunahitaji huduma zote. Hapana jamani. Wote tusimame katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata ka message tu andika. Hata yani unaweza hata usisahau kunywa maji. Hilo ni neno ambalo tunatumiana sana mimi na mume wangu. Hasa mimi ndio huwa namtumia sana kwa sababu ni mtu ambaye ana maombezi yale kwa jasho nyingi. Yaani mara hata ukipekua simu yako usisahau kunywa maji, usisahau kunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile ni kujali, ni kama kitu kidogo eh? Lakini inaonyesha kujali. Umekula? Kama message, mpenzi umekula? Yaani vikiwepo vimessage kama hivyo vitatusaidia kuendelea kuweka bond. Wapendwa, upendo wakati mwingine na ile hali ya kufurahia ndoa inaondoka kwa sababu ya mawasiliano ya sisi kwa sisi yanapopungua. Mnapokuwa wapenzi wapya, message mpaka saa 8 usiku. Sawa, sasa hivi tuna majukumu, lakini hata kwa message ndogo, hata ukiandika tu mpenzi nakupenda, kwani kuna shida? Mimi hivyo vitu tunafanya, najua hata nyie mnafanya, lakini nataka tuviongeze vile vitu. Tukiendelea tutaendelea, ile akili inakuwa bado inamwaza yule mpenzi wake, inamwaza mume wake, inamwaza mke wake. Lakini unakuta hata kwenye message kama tukiwa wagumu katika kuwasiliana, unapopunguza mawasiliano na mke wako au mume wako, mnaendelea kujiweka mbali. Mtakapoendelea kujiweka mbali, mtajiweka mbali mpaka kwenye tendo la ndoa hakutakuwa na furaha. Kweli nawaambia, kwa sababu hivi vitu vinaendana. Siku ukiwa na furaha sana, hata tendo la ndoa linakuwa tamu. Uongo?
Kweli.
Uongo?
Kweli.
Mimi naomba tuwe wa kweli hapa tu. Kuna mtu ambaye hajaolewa hapa, tujue mchungaji. Labda tunaongea vitu viko juu ya uwezo. Labda maana yule anakuwa ni kama darasa la kwanza au sisi tunaongea mambo ya form 4 aelewe. Kuna ambaye hajaolewa wapo? Wapendwa, tunaelewana? Ukiwa na yaani ukiwa moyo umerelax, hauna chochote, una furaha. Wapendwa, tendo la ndoa ni tamu. Ni tofauti na ukiwa na stress. Uongo? Sasa zile stress wapendwa, hata kama tunafanya biashara, tunafanya kazi, tujitahidi tunapoingia nyumbani tutengenezeane mazingira ya kuondoa stress.
Kweli.
Mama ondoa, yani fanya mazingira Ogeshana. Na mvua tu viatu na sosi na msembezea sandals pale. Tayari kile hata kama alivurugwa kwenye huduma na hivyo vitu hata jana. Yaani ndio maisha, yaani ninachosema ndio maisha. Na nimesema mimi sio mnafiki, huwa sisemi kitu ambacho sikiishi. Hata nikihubiri, nahubiri kile ninachokiishi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata ile tu ukimtolea soksi na nini, unajua tayari unaona kabisa na uso wa mwenzako unaona, ukiangalia uso unaona kwa kweli hata kama mtu aliingia na msongo fulani. Kwa tutengenezeane mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wamama siku hizi tumekuwa wapambanaji, wakati mwingine umevurugwa huko ofisini. Wababa tukifika tujitahidi wote kwa pamoja tuhakikishe mazingira yetu ya nyumbani furaha isiondoke. Furaha isiondoke, tutunze ile furaha nyumbani. Unajua nyumbani kuwa na furaha, yani inakuwa ni raha hata kama umekutana na mambo mabaya. Kama nyumbani furaha ipo, yani kunakuwa na utulivu wa moyo, maana pale ndipo tunakuwepo muda mrefu. Kwa tujitahidi wanandoa wangu. Ndoa sio mbaya, ni sisi kusimama tu katika nafasi na kujua kanuni ndogo ndogo ambazo Mungu ameziweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha mwenzako unamuondolea hali ya stress, hata kumtia moyo tu, habari za kazi, pole, nini na nini, vitu vidogo. Mfano, huyu mama alipoingia hapo, huyu baba amepokea begi. Kila ni kitu. Unajua hicho ni kitu, ni kama kitu kidogo eh? Lakini kuna kitu mama hapa anaona ninajaliwa. Ni tofauti na angekuwa single, si ndio eh? Sikuona kama amepokea.
Asante, nitaenda kuweka na wageni.
Umeona? Kwa kuna vitu vidogo vidogo wapendwa. Ninachotamani hapa tutengenezeane mazingira ya amani na furaha sisi wenyewe. Baba, tengeneza mazingira yako ya furaha kwa mkeo, utahudumiwa vizuri. Lakini mama na sisi tusimame kwenye nafasi zetu, alafu tukiweka na maombi. Jamani, huyu shetani hawezi kutesa ndoa zetu. Haya mambo ya watu kuulizana una miaka mingapi kwenye ndoa? Hey, umejitahidi? Hapana. Mbona umejitahidi?
Jitahidi kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Au nyewe hamjawahi kutana na hayo mambo? Mimi kuna mdogo wangu mmoja anafanya kampuni fulani, hizi makampuni makubwa makubwa. Wenzako anauliza hivi una miaka mingapi kwenye ndoa? Anasema miaka 7. Eti wanashangaa miaka 7. Unajua hilo ni pepo kabisa hilo. Yaani mpaka aliponiambia nikajiuliza, ina maana miaka 7 watu wanakupongeza? Sasa nikauliza hao marafiki zao, hao wafanyakazi, ina maana wao kwenye ndoa. Kumbe mtu anaona kama yale ni mambo ya kipepo kabisa. Usiwaze kuachika wala kuacha mwenzako.
Amen.
Alafu unaweza ukafikiri kwamba ni rahisi, kwamba nikiwa mwenyewe nitaweza. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Kwanza unawezekano ukaruhusu mlango wa majini mahaba yakakutawala. Unajua anafanya kazi sana hayo sasa hivi, eh? Na ndio yanayoleta mawazo ya kuachana, kuachana, kwa unaachika kwa mume anayeonekana, unaolewa na mapepo. Hizo kesi tunazo nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mchungaji hapa akumaliza ule ushuhuda ambao anasema mtu alikuwa anakimbia anaenda kuna nini. Ukishaanza kuwa na ile hali ya kupenda kuangalia mangono, mangono, mangono. Yaani katika ulimwengu wa roho zile zina maroho. Lazima kuna roho itakuvaa. Yaani hata kama mke wako ni mzuri kiasi gani utamuona kama nyau. Alafu hautaelewa ni kitu gani. Unawezekana hauna mchepuko, hauna chochote, lakini kumbe umeingiza roho chafu kupitia simu yako.
Yeah.
Na ndio vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho na katika maisha sasa mtandao. Adui anafanya kazi kwa ukubwa sana kuharibu watoto wetu hawa, lakini pia kuharibu ndoa.
Yeah.
Kwa sababu ndoa ikiharibika, shetani anajua ameshawini vitu vingi sana. Kanisa litakuwepo. Wapendwa, ndoa zikiwa zina mafarakano, hata hapa makanisani, hata kujaa roho ni ngumu. Yaani kaja huyu kafinywa, kaja huyu anagubu ameshikilia la shingo, kaja Roho Mtakatifu atashuka? Hawezi kushuka wapendwa. Kwa wakati mwingine adui anajitahidi kupiga ndoa ili avuruge na huduma. Kwa sasa sisi tuamue leo kwamba shetani utaachia ndoa zetu.
Yes. Yes.
Na inawezekana.
Amen.
Alafu kitu kingine niliandika hapa na namalizia. Kitu kingine.
Wanaume na wanawake, hebu hakikisha mawazo yako yanapokuja mawazo ambayo unataka kama kuanza kumdiscuss mwenzako, kuangalia mapungufu, mbona kafanya hivi, mbona kafanya hivi, ondoa fikra mbaya. Huyo bado ni bora, huyo bado ni bora, huyo bado ni bora huyo. Yaani yule huyo uliyempenda yule ndio huyo huyo mzuri, huyo huyo handsome, huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako ndio mwanaume bora kuliko yoyote, na uwe na mtazamo huo. Mimi nikitembea kokote, hata kama apite mwanaume sio amevaa, yaani nikiona tu, hata kama nimemwona susu tukapendeza, cha zaidi naweza nikaangalia ile shati nikasema hii shati nitaitafuta niinunue, yaani nikiipenda ili nisiendelee kuona yule amependeza, nione kwake amependeza. Bwana Yesu asifiwe. Na ninachosema ni dhahiri, hata hii shati aliyovaa nimenunua mimi. Hey. Na yeye anaweza akaeleza, niwe mkweli, nguo zake karibu zote zinawezekana ni zote, mimi ndo mnunuaji. Maduka nayajua Kariakoo ya mashati ya suti nayajua, lakini yeye ya suti hayajui wala ya mashati hayajui, kwa sababu mimi mara nyingi natembea mitaa ya huko. Kwa nikiona kama nimeona sijui ofisini mkaka katoka na shati zuri, mimi sihitaji kumtamani, nasema yes, lile la handsome wangu, na nikipata hela nanunua. Akivaa yeye sasa najisikia raha. Sasa hivyo ndio vitu vinavyotakiwa vifanyike kwenye ndoa. Yaani nataka wapendwa, tutengeneze mazingira yoyote ndoa yako iendelee kuwa na furaha.
Amen.
Na ni maamuzi.
Ndio, ndio.
Mwanaume amua, mwanamke amua. Inawezekana.
Yeah.
Na tuondoe mtazamo kwamba ndoa sijui ni ngumu. Ni ngumu kwao, sio kwetu sisi. Wapendwa, tunaelewana? Inawezekana, ni vitu kuamua. Alafu tutengeneze furaha katika nyumba yetu. Yaani tengeneza, natamani uingiwe na ile shauku, nitengeneze furaha nyumbani kwangu.
Sawa.
Kingine, mjue kwamba adui huwa yupo. Mimi wakati mwingine nikiwa njiani, sasa hiyo nasema tu ambao ni uzoefu wa kwangu mimi. Nikiwa njiani na najua labda mfano baba amesema anakuja kunipokea. Unajua kuna wakati mwingine hata anaweza akachelewa stendi ukakwazika, eh? Hivyo vitu vinatokea. Yaani umetoka na mashamsham ofisini una furaha. Ukiwa njiani ombea, mwambie Yesu, naomba furaha niliyo nayo nyumbani nikaikute maradufu. Yaani unaweza ukafika tu ukakuta kijiko kimetupwa kule. Labda ni kwangu mimi. Yaani hilo tu linakuvuruga. Likisha kuvuruga unaweza ukamvuruga mpaka baba. Aliyekuvuruga mtoto ukamvuruga mpaka baba wa watu. Hayo si yapo wapendwa? Hey, yaani unakuta ulichoagiza labda dada afanye aje. Yaani unavurugika mpaka unaweza ukamvamia na baba ukamjibu vibaya. Sasa zile zingine tunatakiwa tuwai wapendwa. Mimi huwa naambia Mungu, naomba wazo lolote nitakaolikuta lisiondoe furaha moyoni. Lisiondoe furaha moyoni. Mimi nasema hiyo kwa sababu najua wengi ni wafanyakazi au ni wafanyabiashara. Unaweza ukatoka una mambo, ukifika ukakuta mambo hayajafanyika. Yaani ile hasira ukafanya ikaenda mpaka ikawa kesi chumbani. Hapana. Na naomba wanandoa, kama kuna kesi yoyote mnataka kuitatua, tafuteni muda mzuri wa kutatua. Sio muda mmeingia chumbani mnataka mlale mpumzike, watu mridhishane tendo ambao unaanza kesi. Chumba kisigeuke kuwa mahakama. Chumba kisigeuke kuwa mahakama. Tunaelewana? Chumbani sio mahakamani.
Paradiso.
Tunaelewana? Haleluya wapendwa. Tujitahidi pale anasema ndoa iheshimiwe na watu na malazi yawe safi. Ile malazi yawe safi sio usafi tu, inamaanisha usafi, lakini inamaanisha pia na hali ya utulivu. Chumbani pawe ni sehemu ya utulivu. Tupende kuchukuliana. Kingine ambacho natamani niongee na wanawake, midomo yetu tuitumie vizuri. Wakati mwingine unapokuwa umejaa jazba, hebu jifunze kwanza kunyamaza, hasa jambo linapomhusu baba. Jifunze kunyamaza. Mimi imenisaidia sana, sio kwamba kuna wakati sikwaziki, mimi ni mwanadamu, wala sio kwamba yeye simkwazi. Kuna mambo namkwaza mengi tu, kwa sababu sisi sio malaika, sawa eh? Lakini imetusaidia wakati mwingine ukiona umekwazika na jambo, labda unaweza ukiulizwa na mwenzi wako unaweza ukajibu jibu ambalo sio. Wakati mwingine nikufundishe, unaweza hebu Tulia kwanza, tulia kwanza. Ukisoma katika Methali, naomba uisome, utaenda kuiandika. Methali 15 mstari wa kwanza. Tujitahidi sana hata tunapokuwa tuna mambo yanataka labda kama mfano vitu tunataka mfano mtu kaulize, yani namaanisha hapa labda kuna vitu hamjaelewana vizuri. Tusiwe wepesi wa kutumia maneno makali, ndicho anachotaka kumaanisha. Tunaelewana wapendwa, eh? Tusitumie maneno makali, tusitumie haya, tujitahidi na Mungu yupo atatuwezesha. Ukiona hasira kama inafura, nikufundishe ukimya pia nao ni jawabu mojawapo. Yaani unaweza ukatulia tu. Tufanye hivyo. Kuna homework niliachaga kipindi cha nyuma, sio kama ilifanyika. Sijui kama ilifanyika na nilisema mje muone mchungaji. Sijui kama najua wengi mmesahau ambao mchungaji amesema hapa. Sasa na leo pia naomba haya tunayoelekezana tuende tuyaweke kwenye matendo, ndipo itakapokuwa na faida hii semina yetu ambayo tunaitana leo. Tunaelewana wapendwa? Wakati mwingine unapoona jambo kama limekughadhabisha, jifunze kwanza kukulu. Ukitulia unaweza baadaye ukapata hata, yani unaweza kukuta jambo likaisha kuliko huyu angelipuka na huyu angelipuka, huyu angesema hivi na huyu angesema hivi, huyu angesema hivi, mwisho inaleta shida. Tunaelewana wapendwa wangu? Lakini cha mno na cha mno, wanaume tunaomba jamani, mtupende.
Amen.
Naomba mtupende. Sisi tutajitahidi kusimama katika nafasi, lakini tunahitaji upendo, tunahitaji mtuthamini, tunahitaji mtujali kwa vimeseji, kwa vitu mbalimbali. Hata pipi peleka, usipeleke tu kile kipindi. Hata sasa hivi jamani, mimi naamini ndoa haichakai, hata kama mna mvi, hata kama ndoa haichakai wala haiishi tena, inatakiwa iendelee kudumu. Na mimi nafurahi, yani natamani nifikie miaka 41. Unajua ni raha sana, nimemsikia baba, lakini najua kanuni anayoishi hasa wamemtegemea Mungu. Lakini pia ndo haya tunaoelezana, maelewano, kusikilizana, kujaliana, kupendana, mawazo ya kuachana yasiwepo, mawazo ya kuwaza kutazama mwingine anaishije, usiwaze wewe, ishi kama wewe. Na wanaume, usianze kuwa karibu sana na mwanamke mwingine zaidi ya mke wako.
Amen.
Tunaelewa? Usiwasiliane sana na mtu hata kama ni ofisini sana. Umelaje? Umefika? Foleni imefanyaje? Punguza, kata hayo. Hayo uo karibu weke kwa mkeo. Kwa sababu moyo wakati mwingine unaweza ukatekwa. Tunaelewana wapendwa, eh? Kwa tujitahidi kufanyia check up ya ndoa zetu. Hapa niliandika vitu vingi lakini nimeenda kwa kudonoa donoa. Fanya check up ya ndoa yako. Kila unapoona kama mbona uso wa mwenzangu leo hauna furaha, tafuta chanzo ni nini. Wakati mwingine wanasema funika kombe mwanaharamu afanyaje?
Apite.
Kuna vingine ili tuendelee kutengeneza mazingira ya ndoa zetu ziwe salama wapendwa. Yaani kingine unaweza ukajishusha. Kwani ukijishusha jambo likaisha, moto usilipuke, umepungukiwa nini? Au utaonekana mshamba? Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuhakikishe tunatengeneza mazingira ya ndoa zetu yanakuwa salama. Lakini pia na sisi wanaume kwa kweli tunahitaji mtupende, tunahitaji mtujali. Wapendwa, tunaelewana? Tunahitaji mtujali. Ila hasa na cha mno, lazima tukumbuke kuombea ndoa zetu.
Amen.
Tusipuuzie kuombea ndoa zetu. Na najua hata mkesha huu tumeitana hapa ili kuombea ndoa zetu. Natamani sana wakati namaliza, ombea ndoa yako. Ndoa yako inapokuwa salama, hata maendeleo huendelea. Kuna vitu vingine mkivurugika katika ndoa, hata maendeleo ya kawaida hamwezi kufanya. Mtafanyaje wakati hamuongei? Mtafanyaje wakati mna mitazamo tofauti? Kwa ili tuendelee na tuendelee kustawi hata katika mambo ya uchumi na maendeleo, iwepo amani. Tuhakikishe tunailinda amani katika ndoa yetu isiondoke kwa kufanya check up, ni nini kimetaka kutuzuia kuleta mambo haya. Naomba tusimame watu wa Mungu. Na wakati tutaenda kuomba, tumuombe Bwana, tujiombee ndoa zetu. Muombe mume wako, tuliombea wanawake, lakini tuwaombee wanaume. Mungu amekuwa akiwinda sana wanaume. Shetani amekuwa akiwinda sana.